Karibuni sana kwenye chaneli yangu, kama kawaida ni Luciana Nyarash. Tafadhali kama hujabonyeza, tafadhali kimbia pale uweze kubonyeza, na pia Facebook jaribu kunifollow kwa wingi kadri muwezavyo. Na basi leo nina somo zuri kuhusu vijana. Somo la leo linahusu vijana. Kwa hiyo mada ya leo ni vitu vya kufanya kati ya karne ya miaka 20 hadi 35. Basi somo hili tusikize kwa pamoja. Karibuni sana tusikize ili tuweze kujifunza, na huenda mambo haya yakakusaidia wewe kama kijana unayejitayarisha kimaisha. Karibuni. Basi jambo la kwanza ningependa kusema ni kwamba jaribu sana kujiepusha na madeni. Madeni yasiyo na faida, madeni yasiyo na maana, jaribu sana kujiepusha nayo. Kwanza, madeni, kama unakopa pesa hizi kwa kuenda kupiga sherehe ama kujifurahisha na wenzako pale nje, basi jiepushe na kitu kama hicho sana. Lakini kama unakopa pesa na kuinvest ama hizi pesa hakikisha basi zinakusaidia ama zinaleta faida na huenda zikakusaidia. Basi jambo la pili ni kwamba hakikisha akaunti yako ina kitu cha maana ambacho kitakusaidia uzeeni. Pesa hizi ni pesa zile wanaita ni pesa za uzee. Basi pesa hizi huenda zikakusaidia wewe pale utakapohisi ni kama miaka yako inakatika. Basi jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana pia, jaribu kufanya mazoezi kwa wingi, na pia hakikisha unakula vyakula vizuri ili viweze kutengeneza afya yako. Afya yako hakikisha iko salama katika miaka hii. Basi pale unapoelekea miaka 50 na kuendelea, huenda zitakusaidia. Kwanza ukifanya haya mazoezi, huenda kuna maradhi yatapunguka katika mwili wako. Basi jambo la nne, jaribu kupiga sana picha kwa wingi. Picha ni mzuri katika hii miaka 20 hadi 30, basi hakikisha unapiga picha, manake picha hizi zitakusaidia kule mbeleni. Kwa mfano utakuwa unapea wajukuu wako ama watoto wako pia watakuwa wanaziangalia, wanaona manake hiyo miaka hautapata nafasi tena ya kupiga picha. Basi jambo la tano, hakikisha umevaa vitu vya kuzuia kelele. Kwa mfano unapokuwa kwako ama mahali popote pale, hakikisha ngoma zako zina sauti ya chini ama basi vaa vitu hivyo vya kuzuia, manake pia ni afya nzuri. Basi jambo la sita, usiogope kufanya kosa. Kufanya kosa utapata marekebisho kutoka kwa wenzako. Basi ni vyema kupata marekebisho na usiogope kufanya kosa pia. Na basi ningependa kuelekeza katika jambo la saba ni kutengeneza uhusiano mzuri na watu wengine. Basi pale kutengeneza uhusiano, unapotengeneza uhusiano mzuri na watu wengine, huenda ikakusaidia pale unapopata shida, basi watu hawa ndio huenda wakakusaidia katika shida hizo, watakusaidia kutatua shida hizo. Jambo la nane ni kuwa mwaminifu. Uaminifu ni kitu cha maana sana. Popote pale ulipo, ukiwa mwaminifu kazini, iwe kazini, iwe kwa ndoa, iwe wapi, basi kuwa mwaminifu ni kitu cha maana sana. Manake kama uko kazini na wewe ni mwaminifu, huenda uaminifu wako ukakusaidia wewe kuongezewa pesa ama inaweza fanya kazi yako idumu kwa uaminifu wako. Basi jambo la tisa ni kujielezea hisia zako, vile unavyohisi kwa mtu mwingine. Basi kama uko na partner ama rafiki yeyote pale, ni vizuri kujielezea vile unahisi kutoka ndani yako kumhusu huyu mtu. Manake hii kitu huenda pia ikakusaidia pale mnapokosana, huenda ikafufua uhusiano huo ama urafiki wenu. Jambo la 10, jaribu sana kukutana na watu wanaokuzidi miaka ama tuseme ni kutembea.
Unapotoka nje ya nchi ama ndani ya nchi, ukutane na watu wengine, awe wawe watu wakubwa ama watu wengine, utajifunza mengi kutokana na watu hao. Basi msisahau, kama kawaida nilikuwa nimewaambia ni Luciana Nyarash. Tafadhali.